Very good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching. Welcome back to VitoAfrica. This is VitoLifestyle, brought to you by Emmanuel Gona. Alongside here is Jack Wanja. And today I will be talking, will be getting back to SDGs, Brother Jack. I know it's long time since you were with me here on VitoLifestyle. So welcome, and I know you'll have a lot to share with our dear viewers.
Thank you.
Remember, you can always follow us on our YouTube channel, VitoAfrica, and of course, the other social media platforms, Twitter at VitoAfrica1, Facebook at VitoAfrica, and of course, TikTok at VitoAfrica. Karibu, namna gani bwana, uko sawa?
Mi niko poa kabisa.
Uko fiti kabisa.
Kabisa.
Na kuona una smile ni kama salary haijaisha. Yeah.
Maneno ya salary, rafiki yangu. Unajua hii maisha hata kama hauna salary unashukuru Mungu.
You see, wakati mwingi tukiongelea kuhusu SDGs kuna zile zenye ziko very common like SDG 13, climate action. And I know I've been seeing you sana sana kwa stories za SDG 13, mambo ya climate. Wewe
Hata leo kuna rafiki yangu alinishtua akaniambia ninaenda mahali kupanda mikoko.
Au sio?
Na akaniambia tu, nikamwambia niko busy sasa kiofisi pale VitoAfrica.
Hatutamtaja
Eh?
for security reasons, acha tusimtaje. So apart from SDG 13, I want us to look at SDG 12. SDG 12 yenye inaongelea nini vile? Naweza nikumbusha?
I think inaongelea responsible consumption and production, I think.
Yeah, responsible consumption and production.
Yes.
Ambayo ni kitu yenye iko too simple. Remember we've been saying that the SDGs ni vitu zenye first ni zetu sisi wote.
Kabisa.
Easy as long as zinaitwa sometimes walikuwa wanasema UN, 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 lakini hii zimelenga kila mtu, kila pahali, as long as ana live. So ziko tu zina cover kila mmoja. That's why we have SDGs, eh? So of course ziko 17 na bado mimi sijabadilisha yangu, napenda ni 17. Yako unapenda gani?
Okay. Unajua hapa kwa 12 hapa ndo maneno huku kwetu.
I know you, I know, I know. Eh? Sasa are you sure wewe yako ni hiyo?
Hapo mi nacheza 12 na hiyo 13. Sana sana 13 kwa sababu ya unajua 13 ndo
Are you a responsible consumer? Do you consume responsibly? Jack, I doubt.
mimi of course I consume responsibly.
I really doubt. I really doubt. But I hope you remember also SDG 17, partnerships. Najua hiyo ndio kila kitu. And that's why nimepartner na wewe leo kwa show ya leo.
Si unajua sasa maneno hii dunia it's partnership.
Yeah, as we were discussing hii kitu behind the tents, ulikuwa unaniambia the government iko na plan. And I know wewe ni stakeholder mkubwa sana katika hii serikali. Serikali nyinyi kama serikali mmetupangia nini?
Sisi kama serikali unajua tunaongelea rais wetu, rais wa Kenya anaongelea story na kujaribu kusupport local farming production ili tuone ya kwamba tunajaribu kupunguza gharama ya maisha.
Kwa kitu yenye ina relate na hii SDG 12.
So wakati rais anaongelelea hii story, tujaribu kuangalia ule umuhimu wa our local farmers kukuwa supported na serikali ama hao wenyewe kukuwa empowered ili wakaweze kuwa na production locally. Unakuta kwamba wakati mimi ni I am a farmer, niko na shamba kubwa na nina uwezo wa kupanda hilo shamba tuseme 10 acres, na nina uwezo wa kupanda hilo shamba na nipate production, nipate product kwa wingi, nipate mahindi mengi ama tuseme nipande vitu tofauti tofauti. Unajua wale ambao wanauza tuseme unga, nimepanda mahindi na mimi mwenyewe niko na uwezo, niko na ghala langu limejaa. Wale ambao wanauza unga pale dukani itabidi wapunguze kwa sababu watu watakuwa wako na mahindi mengi, bei zitapungua.
Bei zitapungua.
That is what the government is trying to talk about. That is why it's very important our local farmers wakuwe empowered ili wakaweze ku shida huku ni ukame ama mvua, lakini sasa hivi vile mambo hali ya anga inazidi kuchange na mvua hivi sasa imeanza kupick, watu wajitokeze wapande kabisa.
And I think we should thank God because the government again wamekuwa wakionekana wakiombea sana jambo hili kwamba kunyesha mvua.
Na ndio maana nakwambia rafiki yangu, huyu rais ambaye tuko naye sasa, rais ambaye hata anajua Mungu, hii maombi inasaidia, nakwambia.
Yes.
Ndio maana mvua toka rais aingie alete hii historia ya maombi, ndio maana mvua imeanza kunyesha sasa.
Aya, mpenzi mtazamaji, tunaongelea SDG 12 about the responsible consumption and production.
Yes.
Sijui maoni yako yatakuwa ni yapi, unaweza kutupatia maoni yako in the next maybe 2 minutes, tutakuwa tunaangalia maoni yale ili tukaweze kupitia. Huu wakati ukiongelea kuhusu mpango wa serikali pamoja na rais na yale maono ambayo yuko nayo na nchi mzima hii, pia ikumbuke kwamba our president pia alikuwa ameenda pale Rwanda, na tukiangalia vitu zenye alikuwa na focus nazo ilikuwa ni agriculture by the way.
Yes.
Ameangalia angalia sana vitu za agriculture. So maybe tu kuulizana tu moja mbili tatu about the same. Do you think it's achievable first? Can we have this responsible production, leave alone the consumption first, the production? Can it be achieved? Is it achievable? Wewe kama wewe unaweza fanya, maana kama wewe unaweza, basi definitely tunaweza ona vile tunaweza fanya sisi wengine pia.
I think it's possible. It is possible kwa sababu unajua the big issue na farming ni are you able to access land? That's the big issue. You know, in Kenya land it's a lot. We have a lot of land which I think we don't have to waste land, okay? Ile land yenye sisi tunaweza itumia tukafanya farming, let's utilize our land so very well.
I hope hutaki kuingia kwa politics tuanze kusema kuna wale wako na ranches zenye hazitumiki. But yeah, I think I agree with you. And apart from just having the parts of land, kuna right now we are talking of kind of inaitwaje hii modernized agriculture. Kuna smart agriculture. Smart agriculture ni kitu yenye mtu hata with a very small portion unaweza pata productivity yako inaweza kuwa high, na ni kitu yenye by the way hata watu walikuwa wakifundishwa, I think from even primary level. Unakumbuka kuna time unaambiwa apart from mulching, unajua mulching ndio nilishika zaidi. Apart from mulching, kuna venye ulikuwa ukiambiwa unaweza eka upande mahindi na upande mboga hapo ndani, right?
Yeah.
Ni vitu zenye zilikuwa, si hati hazikuwa.
Ni vitu hata tulikuwa tukipanda ukipanda tuseme mahindi, tulikuwa tunapanda na mkunde.
Naam. Umeharibu because hapo ndio nilikuwa nachukia home. Yeah. So I remember my grandmom alikuwa akisema wari na mbogazi, you understand?
Eh.
Yeye anasema anapika anapanda ugali na mboga yake hapo juu tu, inaingiliana tu hapo juu.
Sima, ugali na mboga yake.
So I think kama tunaweza amua tu to adopt such a culture tena, ni ku readopt because already ilikuwa sema tu with time kidogo kuna vitu zenye zimekuja zikabadilika badilika, but I think tunaweza fanya hivyo and we can achieve hii inaitwaje, production yetu ikakuwa tu vizuri.
Ilikuwa.
Na pia tumesema si lazima ukuwe na pact kubwa tu ya land, as long as unajua ni nini na nini chenye unaweza panda. Still kuna I was following up with jamaa fulani wa agriculture, some officers. I think we'll be having them on board probably in the next session, next Wednesday. So they have a way, like if you have an acre or so, they are talking of you can actually get up to six sacks, zile the 90 kgs za beans, za maize, sorry, six kwa eka tu moja.
The maize. That's where a lot of
And ni hiyo tu yenye bado walikuwa wanaongelea kwamba bado you see the government, unajua tuseme tu sometimes maybe our people are kinda ignorant tuseme, because unapata serikali ilikuwa imesema imeshauri watu kwamba waweze kujiandikisha, wakulima wajiandikishe through the chiefs.
The local administration chiefs.
Yes, local administration. Unfortunately our people wakawa wanasema sasa jua hili tunajiandikisha kivipi?
You see?
Ignorance.
Ignorance iko juu sana. So wao wakawa wanasema, though I'm told in some areas, wakati the other day I was interacting with my area chief, wakawa wanasema kwamba huku kwetu watu hawajafika sijui 300, but in somewhere else within this county still jamaa wamefika almost 3000, whereas from where I come from not even 300. So unapata wale walikuwa wamepewa na limit because it was more of kuna watu ambao ni kama watakuwa wanapata zile prices zitakuwa zinakuwa slashed, kama ni za mbolea, kama ni za mbegu zinakuwa slashed kwa wale ambao watakuwa wako registered.
Okay.
So you realize sometimes sisi wenyewe tunakuwa too ignorant, but I think venye tu umesema tunakubaliana kwamba it's achievable.
It's achievable.
Only that sasa ni sisi sasa tujitume, because kama nilivyokuambia, in the next episode tukiwa na our officers you'll hear it na wako na notes. So atakuwa wanakuambia tu kwamba hii kitu inafaa kuwa hivi. And I think pia ni vizuri pia Jack tukaweze kuisisitiza hivi, because currently na tumesema watu wako na ile dhana ya kwamba kwa nini tuongelee kuhusu pengine mambo ya ukulima, yet joto ni kali, sijui mabadiliko ya tabia nchi yametuzidi. Pengine ukumbushe mtazamaji kwamba saa hii hata leo, no si leo, jana nilikuona ukienda job na mwavuli. So ukumbushe tu mtazamaji kwamba hii kitu iko serious na anatakiwa kuanza kufanya hiyo kazi.
Sahi unajua Sahi hali ya anga imechange anytime. Unaona kuko na kibaridi kidogo, jua kidogo, alafu bado unaona ni radi ama ni nini ile thunder. So hiyo inamaanisha kwamba very soon mvua inapika. Sasa hivi unajua sasa hii ni kama Mungu anajaribu kushtua watu ya kwamba very soon Yes.
In fact, he is preparing us.
Ndio anaweza achilia kimvua kidogo asubuhi ama usiku kidogo.
Ulivyotaja asubuhi umenikumbusha mimi na kurauka kwenda
Mimi mwenyewe hata nimeamka asubuhi naona marasharasha.
kukuja job, nasema sasa hii ni kitu gani sasa?
Unajua nimeamka asubuhi nimeshangaa, nimelala ile fofofo.
Fofofo ni ya zamani.
Nimelala ile fofofo, kuamka asubuhi naona ile marasharasha imerasharasha asubuhi.
My friend, you are now massacring Kiswahili.
Unaona? So na mimi unajua mimi sasa ni mtu wa climate.
Yeah.
So ikabidi nimepanda panda maua yangu kidogo pale kwa nini?
Panda mboga bro. Panda mboga.
Nimepanda maua sasa kesho nashughulikia Kesho nashughulikia ni mboga.
Watu wakuli maua. Okay.
Unajua niko na magunia yangu pale ya mbolea by the way. Iko pale.
You see? You see? Na by the way hata hii mbolea hujanunua?
So nitakuwa na tilt, mbolea sija, sasa unajua kuna ile mbolea ambayo tuna ile local mbolea ile ya nini. So tunatumia hiyo iko kwa magunia. Niko na kiji mahali padogo, nitatengeneza niweke nini hapo mchicha wangu kidogo.
Hiyo
Brinjals, unajua mimi napenda brinjals.
Imenikumbusha zamani tulikuwa tuna kitu inaitwa compost manure na nini?
Greens. Na hiyo ingine.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kutukumbusha zile zenye unakumbuka manure. But kitu yenye tunajaribu kuongea hapa ni vitu zenye you don't have to stress yourself, huh?
So, Yes.
Usifikirie sana, do not, hata tulisema siku hizi hata we are not thinking outside the box. Hii box pia tulitupa. Fikiria freestyle, hakuna cha box, hakuna cha inside the box, outside the box, hakuna hiyo box. Fikiria tu ile tu openly hivi, alafu hizi vitu zifanyike. One, you do not have to say that mimi sina shamba. Pale pale padogo kwenye uko napo, tumia hapo hapo.
Pale mahali padogo. Tumia hiyo.
Because we are talking of a responsible production.
Yes.
Alafu tutaingilia kidogo pale kwa consumption kwenye najua hapa naweza kosana na Jack, lakini hiyo hiyo.
Yes. Hapo kwa consumption.
So upate kwamba at least kama ni kitu unaweza fanya, si ati kama ni kitu unaweza fanya, mi niko sure unaweza fanya. Na Jack pia hapa amekukumbusha kwamba currently tayari tushaanza kujionea vile vitu ambavyo pia tunatakiwa kufanya ili mambo yajipe, si ndio?
Yes.
Kwa sababu we are sure kwamba hizi vitu zinajipa na zinaendelea kuwa sawa. And nikukumbushe tu kwamba leo, siku ya leo, Hatutaketi sana hapa because magari yametuharibikia. Usafiri wetu kidogo sio mzuri, na tunaogopa hii mvua yenye ametaja hii, amesema ni marasharasha,
Na mimi sipendi kunyeshewa.
itulime hapa, alafu
Jana sasa nilibeba mwavuli, leo sijabeba mwavuli, sasa isije ikanyeshewa.
hiyo ndio risk. Hiyo ndio risk yenye tunataka, tunatayarisha kabisa mtazamaji hapa kwamba asione kwamba tutakaa sana alafu tukateseke kesho tuambiwe tuko wagonjwa kwa sababu ya mvua. Yeah.
Ndio hivyo sasa.
So we have a comment here from Benjamin Katana, amesema farmyard manure. Okay, thank you. Inaitwa farmyard manure. Najua huijui. Farmyard ni gani yenye iko from the farm?
Unajua farmyard? Farmyard ni ile from the farm.
Na compost.
Unajua sasa huwezi tengeza manure bila ile nini yenyewe.
Na compost.
Eh?
Na compost.
Ile sasa ni ile ambayo inakuwa composed kidogo kidogo.
This guy, my friend, huyu jamaa ako na mambo yake. So by the way, again, tukiongelea bado still on the production part, I think also sometimes with vile siku hizi tuko tumemigrate from analog to digital, I think pia if someone maybe thinks that akona some issues, you do not have to start blaming maybe the government. You blame maybe wale the officers wenye wanatakiwa maybe kufika, sijui wanaitwa agricultural extension officers, sijui kind of, you don't have to blame them as long as uko na data ya kuangalia vitu where you are good to go.
Yes.
One, you can actually use hata YouTube.
Yes.
Unajua YouTube ni shule ya mashule. You can use Google, basi you Google tu chenye unataka, still they'll tell you.
Yeah.
So I think we do not have any reason whatsoever for us to not to produce, especially locally, because hali zenye zinaenda, I think pia kwa siasa tumekuwa kuwa kule, tunajua at least jamaa walisema wanaandamana bei za unga zishuke.
Yes.
At the end of the day maandamano ikaisha, bei hazijashuka. Sahii bado watarudi maybe waseme wataandamana, but I think hiyo pattern ya wao is unpredictable. So what if we produce for ourselves ile kidogo yenye tutapata, then now we'll move into responsible consumption.
Ourselves. Hapo sasa.
Responsible consumption, Jack. Hey, I should ask you this question once again.
Wewe unaweza.
Are you sure you consume responsibly food? I know you do not consume alcohol. We're talking of food.
Yes, I think I consume responsibly because unajua ni ile,
Yes, imetoka ya kinyonge, bro.
unajua si ni ile ambayo si ni ile mimi inanitosha.
Capacity.
Ile inanitosha.
Inategemea na capacity.
Ile inanitosha mimi sasa hiyo.
Nakumbuka mkuu wa idara ya vitu akisema kwamba ni kuficha, wafanyikazi wake wanaficha chakula hawakuli. You remember that comment that tunaficha ile chakula, si kukula tunakula, ili kuficha tunaficha. That's not responsible consumption, bro. So now, getting into the responsible consumption, maybe if you have any question, any comment on the production part, just ask, uliza tu ama utuambie pia tuzidi kusaidiana. But now I want us to move into the responsible consumption. Remember, we've said we won't take much time, eh?
Yeah.
But again, remember pia unaweza tufuatilia kupitia the YouTube channel at VitoAfrica. Unaweza kama comments zako pale. Pia unaweza tufuatilia na zile social media platforms. TikTok, tuko pale VitoAfrica, Facebook tuko VitoAfrica na Twitter VitoAfrica 1. Anytime yenye unajisikia kucomment, kuongea lolote pale, the team is there. Lazima tu watakuja, watajibu ama wata react kwa kile chenye utakuwa umeongea, na tutasonga tu fiti fiti. Responsible consumption. When we talk of consumption, most of the time, I am talking this from the African setup na perspective at the same time. The Mijikendas. According to the Mijikenda, wakati mtu akikula na akisafisha ile sahani hajashiba. Si ni kweli, bro?
Ile sahani haifai kusafishwa kabisa.
Unfortunately, siku zote zenye nimekuona ukikula, Jack. Unfortunately, it's too unfortunate.
Sasa unajua sisi tumezaliwa hapa Afrika, lakini unajua mambo yanaenda yakibadilika.
Yes.
So sisi tumeanza kuadapt ile maneno ya kwamba si vizuri chakula kibaki.
Ndio maana chakula chenye kiko hapo lazima tule tumalize. Si vizuri chakula kirushwe.
Okay, nikuulize.
Unajua hata ukitupa chakula, hiyo ni umaskini unajitakia. Hata Mungu mwenyewe. Wako wengi sana barabarani huko wanaomba chakula.
Hata furahia.
Haufurahii, haifurahishi Mungu kabisa, si vizuri.
Haifurahishi, by the way, haifurahishi. But so nikuulize sasa, wewe ukikula unakula iishe kwa sababu iishe au unakula kwa sababu ni shibe yako?
Kwanza ukikula, mimi naona kwanza nikikula, nikiletewa chakula nakiangalia kwanza. Unaona? Kisha najiuliza hiki chakula
No, just before you finish up that point, have you ever thought of doing comedy? Oh, hiyo usijibu, unakiangalia chakula.
sawa. So chakula kikiletwa nakiangalia.
Yes. Aha.
Kisha najiuliza hiki chakula kinafaa, ninafaa ni ile ni kiache katikati ama nikimalize.
That.
Na nikikiacha katikati hiki chakula, uwezo wa kwamba kesho yake sitakikula uko juu.
Uko juu.
Na hiki chakula kinaweza rushwa wakati kimebaki.
Sure.
Kwa hivyo si vizuri kibaki, ni vizuri kiishe.
Aha, and so no,
Kwa hivyo sasa ndo pale tunaanza sasa
kuficha.
si kuficha, tunakula hadi kiishe.
So if I may ask, suppose hii chakula umesaviwa chakula and you feel like no, hii chakula ni nyingi, don't you think iko vizuri tuseme I should look for someone somewhere so that we can share this meal? Ama if possible ibaki, lakini kesho ukuwe umesave maybe kind of ile breakfast, ile budget ikuwe imesave.
Ikiwa siwezi maliza, unajua sasa nayo ikiwa siwezi maliza, sasa hivi nitakula ile ya kutoshana. Kama siwezi maliza kesho.
Jack, kitu yenye unatuambia hapa, ikiwa huwezi maliza bado utamaliza, kwa sababu kesho unaweza rauka na ukasahau, ukirudi imeharibika, itakuwa ni issue nyingine. Wacha tuangalie comments tu mbili hapa, alafu tusonge songe hapa, uendelee kutuambia Jack ile maneno unatuambia. TRP hapa anasema hakuna boxes tena kweli. Freestyle thinking ndo mpango mzima. True, yeah. Hakuna stories za kufikiria sasa sina shamba, sina unafikiria tu chaje wewe ukiamka tu asubuhi unashika jembe unasema mimi natoka na hii jembe, sina mbegu, nikifika hapo nje kwa shamba mbegu napatana nayo. Hiyo ndio sasa hakuna story za inaitwaje ya box.
Kama hauna unasema hauna shamba, kanunue hiyo mbegu uwe nayo, hauwezi kosa shamba.
Ndio hivyo.
Watu hu lease shamba.
Ushaona sasa.
Yes.
So stories za yeah, I agree.
Ya kusema hauna shamba.
Benjamin Katana akasema kula tunakumaliza. This, I think Benjamin Katana has been using this comment in the previous nini episode, I mean, yeah, ya VitoLifestyle tukiwa na Fared alitumia this same kula tunakumaliza. This guy has something to tell us.
Oh,
Sijui
anaka mwalimu sijui, maana unajua huo ni msemo ama ni inaitwaje, ni fasihi, msemo ama ni methali.
hii ni fasihi. Yeah. Ni fasihi. Wewe ukisema fasihi umemaliza. Utatuletea kitendawili, utuletee because pia kuna emoji. Sasa hii ni fasihi.
Kula tunakumaliza. Sawa sawa.
I don't seem to understand, lakini sawa tu. Pia mimi wacha niseme kama Jack, sawa sawa. Kula tunakumaliza. TRP akarudi tena akasema Jack don't consume responsible. No, okay, not don't but doesn't. Huyu ni mtu anakujua. Jack doesn't consume responsible. Na anajua kulima kweli. Jack, you do not consume responsible, and that's why we are here.
Mimi
We are not talking of you are not talking of Jack as wewe, but we are talking of somebody somewhere seated there.
gona.
You see, wakati fulani, by the way, pia mimi pia I used to have that habit. Mimi nilikuwa nikinunua unga 1 kg na naishi peke yangu. Ilikuwa nikiipika niipike, nijue hii imeisha.
Yo.
Because but mimi nilikuwa nafanya hivyo na sababu. Because najua nikiacha sijui next nitapika lini. So I have to cook iishe hiyo unga. Ndio sasa nisipate shida ya kwamba nirushe unga yenye imeharibika.
Na kurusha unga si vizuri.
Si vizuri tena.
So inabidi nipike tu.
Bora tu ukipika hiyo uko sure utamalizana nayo wewe pika.
Issue si kumalizana nayo, issue ni nipike ili unga isibaki. But now this where we
Lakini ulikuwa ukiupika unamaliza hiyo sima yote ya kilo moja.
lazima ibaki. Hiyo ugali ni nyingi.
Ilikuwa lazima iishe.
Hiyo ni ushaikula mpaka unaanza kuhema, alafu unafungua mdomo ile unajipepea kwa mdomo. Acha kwingine. Hapo sasa hiyo umetoa manguo hapo, umejitanua, umejiachilia.
Ulikuwa na lwena, sasa una kitambi.
Sokala. Unapiga. Umeshiba yani yako yote.
Yaani ulikuwa tumbo liko ndani hivyo, alafu sasa una kitambi.
Ndio hii kula tunakumaliza. Now you've gotten the point, huh?
Ah, right.
So that's something which normally happens. And it's so unfortunate that wakati mwingi sisi tunapopata kula kwetu tunakumaliza kwa sababu we eat, yani tunakula. Now by the way, ushaipata mtu ana behave hiyo kitu. Ukijaribu kumuadvise unajua atakwambiaje, mimi nimetafuta mimi mwenyewe, acha nikule.
Uwe. Yeah.
You see? So at the end of the day unapata these people are not consuming responsibly. We're just eating for the sake of eating because tunasema kwamba sisi tumetafuta wenyewe, this is my sweat, I'm enjoying it. Alafu tuna assume kwamba kesho, unajua hiyo pia ni assumption nyingine, itajitafutia, Mungu yuko bwana.
Kwamba kesho itajitafutia. Kesho itajitafutia.
You can imagine.
Hiyo nayo unajua hata hizi tabia za kukula pia za Kiafrika. Okay? Unakuta ni ugali hapo. Alafu tunamenya tu. Tunamenya tu. Unajua kuna ile ya kwamba unakula unakatakata ugali vile. Ili pale kwenye utafikia huwezi enda zaidi, ugali umeukata vizuri na iko sawa. Unajua sasa huku kwetu ni ile iwekwe hapo muume nguvuze, sasa ni kumenya. Sasa unajua ile ya kumenya ile inafikia mahali mmeshiba, hamwezi endelea, alafu sasa mmeimenya menya. Asubuhi narusha chakula ambayo asubuhi watu wangekula vizuri bila shida, wangeamsha kinywa na hiyo chakula.
Haribika. Alafu pia u.com umetufanya wengi tunakataa. Sasa unajua tukianza kutembea huko uulize mtu unaweza kula ugali ya jana. Especially acha nisiseme the other gender. But kuna watu wenye sahii ukianza kumuuliza naweza kula ugali ya jana, unajua atakuringia, mimi nikula ugali ya jana mimi how? Unapata? Sana kwa kidogo kuna ka challenge hapo, right?
Ni kweli wengi sana siku hizi wako na ile, na unajua wako wengine hata labda wanaume wako wenye hawezi kula sima ya jana.
Tunatakiwa nini?
Lakini mimi nadhani ni wale wa kuzaliwa Nairobi.
Benjamin Katana amerudi akasema tunamaliza si chakula peke yake but hata natural resources. Go to Nairobi au Mombasa, access to clean water ni ngumu. Hizo sites za Ganze miti wameikata wakamaliza, kula tunakumaliza. Au labda kula kunatumaliza pia. Huyu jamaa ametuamulia ni fasihi fasihi fasihi.
Sawa.
But I agree with him. Yeah, I explain vizuri kwamba kula tunakumaliza as in we are actually doing away with every resource yenye inakuja, yani kitu yoyote yenye tunaiona hivi sisi tuko hapo tu kuimaliza. And that's why I was saying kuna mtu sahii ameenda akafanya kazi, amepata pesa, so he is busy ama she is busy, anaikula tu ile kwa sababu anasema mimi nimeitafuta.
Anajua
So now we end up consuming but not responsible. And that's why we are saying it's very important, very healthy for us to know what exactly we are doing.
Yes.
And in this case tunatakiwa wakati tunajipanga bwana.
Ni kujipanga.
Najua wazee ndio hapo zamani zamani kidogo walikuwa wanasema stories za budgeting nini hiyo hapana, mpaka wakaletewa stories za family planning wakasema sijui hizo nazo hazituhusu, ni mashetani.
Hizo za shetani
But in real sense hizi vitu ni vitu zenye zinatusaidia sisi, because unajua the more you plan the more hata wewe mwenyewe pia unaishi healthy.
kitu muhimu.
You can imagine leo umekula 2 kgs peke yako, kesho hauna. Wakati ungepiga pengine robo robo, ungepiga siku 4. Kipindi siku 4 ziishe, utakuwa sasa ushapata ujanja mwingine wa kupata tena. Life inakuwa too smooth. So watu inatakiwa wapige hizo hesabu vizuri, wapige.
Watu na unajua mfano mzuri Ganze kule, mvua inajulikana kwamba mvua Ganze Bamba hiyo side.
Kujulikana kwamba mvua kule si nyingi, kuna ukame. Na unajua kule sasa ndo wameamua kule wakate miti, watengeneze makaa, wauze. Sasa unajua at least wapate hii knowledge, wajue sasa ile ni side ambayo wanafaa wapande miti kwa wingi.
Sure.
At least mvua hii. Sasa kule ndo kuna ukame, kule ndo shida ya njaa, kule ndo ni kule bado ndo wanakata miti wakitengeneza.
Bado wamesema ni uchumi.
Sasa unakuta wanajiongezea shida juu ya shida.
So all the same, I think we need to also see how best we can balance the two. Because I think the best way actually, you should produce, not produce what you can consume, but consume what you can produce. Yeah, consume what you can produce. Mean, if you cannot produce, yani as in kama unakula chakula nyingi sana, then produce hiyo chakula unakula. Do not just unajikulia tu alafu ifikie time imekata. But just as we were talking about hiyo production, kumbuke tumesema with an acre unaweza pata gunia 6.
That's true.
Gunia 6 huwezi zimaliza peke yako.
I
So do you need 1 acre?
don't need an
You don't need an acre. Na still bado utasurvive. So I think we need to employ zile methods zenye tunatakiwa tuwe nazo, then tuache politics kila mahali. Nimeona kwengine jamaa wameanza kuziita politics. So tuache zile politics ndogo ndogo za sijui so and so. Remember, we've also been advising people here that tuache ku zile blame games.
Hapo napo unajua hauwezi kaa chini ukasema oh sijui nini, oh sijui nini. Unajua kuna time, eh? Kwa mfano kuna mtu mwenye wakati wa ukame anaweza laumu kwamba ukame sijui nini, ukame sijui nini.
Yeah. Serikali.
Imagine kuna mtu amepanda maboga na akanyunyizia maji hivyo polepole hadi maboga ikamea, kama ni mchicha, kama ni brinjals, kama ni nini, pale pale amepanda na akanyunyizia maji.
Mm-hmm. Naam.
Maji tu, hakuna mvua lakini amejitahidi akanyunyizia maji na maboga ikamea na anauza.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati huu wa ukame.
Mm. Ni hivyo. That's what happened.
Kuna wakati kuna wakati tulikuwa tunaweza panda hata mahindi na tukanyunyizia maji na ikamea.
Sure. Sasa utaambiwa maji hakuna.
Sasa hiyo watu watasema maji hakuna.
Mm. Ukiwapatia maji watakwambia tuna mashamba.
Hatuna mashamba.
Ukiwapatia shamba watakwambia tuna mbegu. Ukiwapatia mbegu. So I think yes, the blame games sidhani kama ni vitu fiti kwetu.
Tunafaa tuache hizi blame game. Let's be responsible, tuamke tu. Hivyo unajua ni kuamka tu.
Mm. Nafikiria tutakuwa tunamalizia Jack, tutakuwa tunamalizia, lakini kabla tumalize pengine hapa kuna Prince Eddie hapa amesema nawategea sana nikiwa Dabaso huku, manyunyu manyunyu ya mvua kutayarisha mashamba ndo job tuko nayo. Afiti sana. Na Prince Eddie by the way ni kijana. Sasa nataka tumalizie na ile comment ya Prince Eddie. Now wewe kama young person, wewe kama kiongozi katika jamii na wewe kama mtangazaji wa vitu, unaweza kushauri nini jamii mzima hususan vijana? Because mi nacheki hii community ya sahi, I'm not saying that wazee wameisha, but he who will suffer the most is the young person.
Yeah, that's very true.
Because wazee tayari energy hawana. Na hata sahii ashakumsima tusi, lakini wazee wakifariki kidogo uchungu unaweza kuwa si mwingi. Though sijui kama bado watu wanasema gone too soon, lakini mtu ako na 80 unasemaje gone too soon? 80 na wa 10 years utasemaje? So kindly
Vijana tuchangamke. Vijana tuchangamke, tujue wakati. Unajua sisi watu tunapenda kuishi na majira, lakini unajua majira nayo haitutambui. Sisi ndo tunatambua majira na wakati. So tukaweze kuwasaidia, tukaweze, unajua si kuwasaidia, tuungane.